Tu amuromo eito, Umukuria weito awasalimie ekimukugamba bamuri. Akiwasalimia nitambue viongozi wenyu pia na wao waweze kuongea. Rais wetu, ndugu yetu na Mkuria wetu, jamani. Karibu rais, na jisikie nyumbani.
Nyabasi, hamjambo? Hamjambo tena. Hebu nisalimie kwa hewa namna hii. Asante, asante, asante. Mzee wetu mwenyekiti wa chama cha wazee na kikundi cha wazee na wazazi wetu hapa Nyabasi, asante sana kwa makaribisho yako na kwa maombi yako na baraka yako ambayo mmetupea pale wakati tulikutana na wazee. Ndugu yangu wakili Mheshimiwa Kibiriti, asante kwa vile tumesimama pamoja na kwa makaribisho yako pande hii na viongozi wote. Ndugu zangu na dada wa Nyabasi, mimi nimekuja nyumbani ama namna gani? Hapa ni nyumbani. Kule kwetu tunasema nyinyi ni ababasi. Ababasi mbuya more? Mbuya more naende? Ababasi aba, you are my brothers and sisters, nyinyi ni watu wetu kabisa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii tumepata kupatana na nyinyi, kusimama hapa kuongea na nyinyi na tuonane hivi vile tumekuja. Nimekuja hapa nikiandamana na viongozi wengi na nitawatambulisha hivi karibuni kwa sababu zifuatazo. Kwanza, kuwasalimia na kufika nyumbani kuona ndugu zangu na dada zangu vile nimewaona hivi. Pili, kuwaomba tafadhali, kwa sababu tumeanza safari katika msimu huu wa uchaguzi. Unajua mtu ukarimu huanzia wapi? Nitaka nije hapa, nianzie hapa nyumbani, nipate baraka ya wazee vile nimepata pale, na pia niwaulize kama mnaniombea niende kwa safari hii mbele nikiwa na baraka zenu. Mnaniombea? Wangapi wanasema niendelee na hii safari kwenda mbele? Asante. Tukiendelea na hii safari, mimi nikiwa na ndugu yangu Kibiriti na viongozi wengine hapa, Mheshimiwa Mawe na wale wengine wote kutoka pande hii. Hakika shida ya pande hii ya Jamhuri yetu tukufu ya Kenya ni mambo tunaelewa na mambo tunataka kutatua. Kwanza, shida hii mumesema ya mashamba, ni haramu kwa serikali kuhusika na shida za wananchi vile wakubwa wa nchi wengine wamehusika na wizi wa mashamba pande hii. Na mimi nataka kuhakikishia kweli na mchana kabisa, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tukipata nafasi ya kuongoza nchi hii, jambo la kwanza sisi tutashughulikia ni mambo ya haya mashamba hapa, ili watu wapate haki yao na wale ambao waliibiwa mashamba warudishiwe mashamba yao. Sisi tunaelewa kwa nini tunasumbuka namna hii na kwa nini nyinyi mnanyang'anywa mashamba haya. Ni kwa sababu kuna madini chini ya haya mashamba, na wale wakubwa wa serikali ambao wanawanyang'anya haya wanataka kumiliki ili wapate nafasi ya kipekee kuwa na malicenses wao wenyewe ya kuchimba madini hapa, na sisi tunasema la. Ni wangapi wanakubaliana na sisi? Kwa hiyo hatuwezi, kama kuna madini pale, kama kuna minerals pale, wananchi wa pande hii wahusike katika haya maneno. Tatu, hawa viongozi wako kwa serikali, viongozi wa kitaifa, ni kwa sababu ya shida ya usalama ambao umezorota na vile watu wanasumbuka hapa, huku Witima watu wanakaa wakiuawa kiholela holela. Hiyo ndio sababu sisi tunataka kubadilisha uongozi wa nchi hii ili tutoe usalama wa hakika kwa nchi, kwa sababu nchi iliyo huru ambayo iko na serikali, wananchi wake wanapaswa kulindwa na serikali hiyo ambayo iko. Na sasa wameshindwa hiyo, badala ya kulinda wananchi, wao ndio wanapiga wananchi risasi, kuwanyang'anya mashamba yao. Mtakubali maneno kama haya? Miradi yao na mambo hii ya serikali imeharibika. Leo hii asubuhi tukiwa na mkutano na viongozi wengine wa pande hii, niliwaambia na ninataka kusema hivi hadharani, saa hii tulivyo hapa Kenya, karibu tuwe na crisis ya chakula ya kihistoria. We are about to approach a historic crisis in food shortages, sababu tulikuwa na shida Katika kilimo, mambo ya mahindi, ukiangalia North Rift na Central Rift ambao wao ndio kama bread basket ya Kenya, crop failure ni kama 70 to 75%. Kwa hivyo, kwa yale magunia tuna consume Kenya hii, 48 million kila mwaka, mwaka huu huenda labda hatutafikisha 200 million. Tuko na deficit karibu ya 28 million ya magunia ya mahindi. And in a few days' time, kwa sababu hatuna harvest, tutaanza kuhangaika hapa kutafuta chakula. Wakubwa wa nchi hii, badala ya kuita watu State House kuwahonga, wakae chini wapange mpango vile tutalisha watu wetu when the crisis arrives. This government is focusing on irrelevant things, bribing people every day. Rais kazi yake ni kupeleka watu State House kuwahonga kuhusu uchaguzi. He is more interested in his survival than the life of the people of Kenya. Sasa kazi yake ni survival, apite kura ama aibe kura, ahonge watu, asurvive kwa uchaguzi, na wananchi wanahangaika. We have received warnings, hata hii maneno ya El Nino. Mumeona serikali inajipanga. Kazi ni kuhonga tu watu. In a few weeks' time, tukiwa underwater, tutaanza kuhesabu miili ya watu. Na serikali iko wakati huu, badala ya kufanya kazi hiyo wanatakiwa kufanya, biashara kubwa ni kuhonga wananchi, kuzuru kila mahali, mambo kusema ni empowerment, ni nini, kutumia pesa ya serikali kuhonga wananchi kwa sababu ya uchaguzi. Mimi nataka kumwomba mkubwa wa nchi hii, rais wetu, badala ya kutumia wakati mwingi kwa mambo kama hayo, sasa tutumie wakati kuangalia livelihood, survival ya watu wetu. A crisis is approaching. The government should be sitting and working on these things badala ya bribery kila siku ni kupeleka watu. Health sector crisis is approaching. Education sector crisis. Lakini wakati huo crisis iko, lakini tunaendelea kuhonga watu, kupeleka watu kuwahonga. We are all bothered about political survival and survival through the election. We can't invest all our time on electoral survival ili uchaguliwe tena, even when clearly umeharibika kabisa na umeharibu dunia. Sasa ndugu na dada, nawaomba, hiyo ndio sababu kubwa sisi tunatembea hapa kuwaomba tafadhali mtuunge mkono tubadilishe uongozi wa nchi. Mnakubali na sisi tubadilishe uongozi wa nchi? Nani wanakubali tubadilishe hawa kabisa? Mimi nimetosheka kwamba hapa Nyabasi pia ni one term. Unataka hawa washikie one? Ama hapa Nyabasi mnafikiriaje? Hapa ni one term. Hebu nisikie tena, harambee! Nyabasi mnasemaje? Eti namna gani? One term. Hiyo ndio sisi zote tuko, ili hawa waondoke, tubadilishe uongozi wa nchi. Ya mwisho, kabla sijawajulisha viongozi wale tuko nao, nawaomba ndugu zangu, huyu kijana huyu, ndugu yangu huyu, amekuwa mtetezi wenu na amezungumzia masuala yenu na ni mtoto wenu, anastahili kupewa nafasi ya uongozi, ama namna gani? Kama amekuwa akifanya hii kazi yote, kuwatetea kwa mashamba, kuwawakilisha katika mazungumzo kuhusu jamii yenu, jameni, si tumpee nafasi hiyo sasa rasmi awe mjumbe wa bunge? Wangapi mnakubaliana na mimi tumpee nafasi Kibiriti? Asante sana. Ninawaomba tafadhali kwa heshima, kwa sababu hapa ni nyumbani, mnikubali niongee kama mtoto wenu. Igaa ninka, igaa ninka ande, gose bono tari boigo? Igaa nka hapa nyumbani, sisi hapa nyumbani tuongee kinyumbani. Omomura oyo, huyu omura nomonto omuya, tari boigo? Naende naisaine emeremo. Titokomobwatisi rende? Tusupport yeye, tumpigie kura, aende mbele, atutumikie sisi wote. Mwisho, nimeandamana na viongozi wengi. Wengine wawili watatu watawasalimia. Wale wengine kama candidates na wengine mtaturuhusu kwa sababu tunaenda kwa mkutano mwingine. Nimeandamana kwanza na wajumbe kutoka pale Kisii kwetu, wamekuja kuwasalimia. Senator Richard Onyonka, seneta wetu wa Kisii, tuko na yeye hapa, ndio huyu Senator Onyonka. Awasalimie dakika moja.
Hamjambo. Mbuya more?
Turache iga, turache gosumacha amang'ana. Inche nomokuria ndarwa iga Kibaroti. Jina yangu ni Senator Onyonka kutoka Kisii. Mimi nimekuwa hapa miaka nyingi sana. Kijana wenu ambaye alikuwa rafiki yangu anaitwa Chachu Mabanga, nilikuwa nakuja kumfanyia hata campaign wakati mmoja. Nasema shukran, moroche eeri tobwate nere eye. Nkomoa more chikura? Nyorokia ango iga, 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 iga. Nyorokia iga. La pili, huyu Kiberiti, saidia yeye. Sasa hii kitu tunasukuma, tunasukuma, ni sawa? Nikipiga harambee mnasema nini? Harambee! Harambee! Thank you, sir.
Haya, Mheshimiwa Gesairo kutoka Kitutu cha Masaba.
Harambee! William Ruto! Asanteni sana. Mimi naitwa Gisairo, mbunge wa Kitutu Masaba. Ntobwati Masaba iga? Mimi ndio mbunge kutoka ule upande mwingine. Tumekuja kuwaletea ndume yetu, kijana yetu, mtu ya kazi, si ndio? Fred Okeng'o, Fred Okeng'o. Kitu ambacho tunasema sisi kama upinzani, tutatembea pamoja mpaka tuone kwamba William Ruto ameenda nyumbani, kwa sababu shida ya mambo ya afya, mambo ya elimu na mambo ya pesa mfukoni, hizo shida zote tukimtoa William Ruto, tunatatua hizo shida zote. Vile tumefika hapa, tuko na furaha vile mmekuja kwa wingi. Tafadhali tutembee pamoja. Hata mimi ni kijana yenu, nilisomea hapa Komotobo, si mnajua Komotobo? Hapo ndio mimi nilisomea sana. Mimi niko nyumbani. Kwa hivyo asanteni, na huyu kijana yenu, ndugu yetu, rafiki yangu mkubwa Kibiriti, tafadhali mumshike mkono, atatupata pale bungeni, tutamuonyesha namna ya kufanya kazi na kuwapigania zaidi. Asanteni sana.
Mheshimiwa Kibagendi, Anthony Kibagendi, mjumbe wa Kitutu Chache South.
Gisairo na Kibiriti, mtoke niweze kuona ile kamera huko. Haya, harambee! Hapana, hapana, hapana. Watu wa Nyabasi, ninataka kuona energy, ninataka kuona nguvu ya kumkaribisha Fred Matiang'i. Harambee! Harambee! William Ruto! William Ruto! Sasa leo tuna furaha sana kufika hapa. Sisi tumeleta kijana wetu.